Sayari dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Nyumbani hatimaye. Ni wakaribisheni tena katika mfululizo wa mada hizi, nyumbani hatimaye. Na jioni ya leo Mungu wetu anao ujumbe wa pekee sana, shindano katika mwendo. Shindano katika mwendo. Fumba macho pale ulipo na tuweze kuzungumza na Mungu wetu. Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo liko shindano mbele yetu, lakini liko ndani ya mwendo kuelekea nyumbani. Tusaidie kulielewa kiuhalisia na mkono wako ukadhihirike kwetu, maana hatuko peke yetu katika mwendo tulionao. Tubariki kila mmoja wetu na tutendee yatakayotukuza jina lako pekee, katika jina la Yesu Kristo, amina. Shindano katika mwendo. Huu ni mwendo kuelekea nyumbani, lakini hauko laini kiasi hicho. Kuna mashindano katikati. Bahati nzuri ni kwamba Biblia imetueleza juu ya mwendo tunaochukua katika safari hii ya kuelekea nyumbani. Shindano katika mwendo. Kitabu cha mwisho cha Biblia kasoro kimoja, nazungumzia juu ya waraka wa Yuda kwa watu wote, maana ni sura moja pekee. Fungua pamoja nami, fungua pamoja nami ili tuweze kusoma. Soma pamoja nami. Shindano katika mwendo, Yuda sura ya kwanza, kwa sababu ni sura moja pekee. Halafu tusome pamoja katika ule mstari wa 3. Yuda sura ya kwanza na mstari wa 3. Yuda 1 na mstari wa 3. Na Biblia inasema maneno haya: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ishindanieni imani. Wamekabidhiwa watakatifu mara ngapi tu? Mara moja. Anachosema hapa Mungu anasema hivi, kuna shindano katika mwendo kuelekea nyumbani, nalo ni shindano la imani. Sikizeni wapendwa, imani sio shindano dogo. Kushindania imani nayo ina mambo makubwa mawili ambayo ndani yake yanahitaji kuelewa. Ishindanie imani. Imani pekee. Mungu anatafuta watu watakaoshindania imani katika mwendo, na maeneo haya yako makuu mawili ambayo yote yanahitaji imani imara ili kusonga mbele. Naam, jioni hii ya leo Na jioni ya leo tunahitaji kuliona wote kwa bayana, shindano katika mwendo. Ishindanieni imani. Vita ya imani sio vita ndogo. Vita ya imani inahitaji mashindano. Biblia imeandika hiyo imani tunayopaswa kuishindania hiyo ni ya nani basi? Je, ni ya nyumbani kwetu tuliozaliwa nayo? Je, ni ile niliyofundishwa na kiongozi wangu? Ni imani gani hiyo? Kabla hujaishindania ni vizuri ufahamu inatokea wapi. Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa kwanza, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kabla sijaingia hapo, fungua pamoja nami Waebrania sura ya 11 uone jambo hili. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Uwe na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Hiyo ndiyo inaitwa imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, lakini hayaonekani kwa macho, lakini unayo hakika nayo. Hiyo ndiyo Waebrania 11 mstari wa kwanza. Lakini mtu mmoja anaweza akasema, sikiliza kidogo mchungaji, mimi nina hakika na imani niliyo nayo. Lakini Biblia bado inasema hivi, hilo jibu kwamba imani sio kila mtu anayofikiri tu. Maana Warumi sura ya 10 na mstari wa 17 Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya! Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hutokane na neno la nani? La Kristo. Sikiliza mpendwa, sio la mchungaji Semba wala mhubiri mwenzangu Pastor Migombo, sio yoyote lile. Lakini kama mchungaji Semba anahubiri, kama mchungaji Migombo anahubiri, kama yeyote unayemfahamu anahubiri, itokane na neno la Kristo. Uwe na hakika hicho unachosema kimejengwa katika neno, na neno la nani wapendwa? Hiyo ndio Warumi 10 mstari wa 17. Chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Ndio maana Biblia pekee inatueleza katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 na mstari wa 45, Biblia inasema imeandikwa katika manabii, na wote watafundishwa na Baba yangu. Haleluya! Wote watafundishwa na Baba wa mbinguni. Neno, Mungu mwenyewe atufundishe neno lake, maana bila neno tutashindania imani hewa tusionayo hakika. Lakini lazima tuwe na ukweli na imani tulionayo, kwa sababu jioni ya leo Mungu anao mpango wa kutuingiza kwenye shindano. Ndani ya shindano kuna changamoto, lazima uwe na hakika ulicho nacho ni sahihi kabisa, sahihi kabisa. Na kwa kuwa ni sahihi, tunahitaji kuweza kuelewa wote, ili Biblia itupatie majibu sahihi. Inapotupatia majibu sahihi, sisi sote tunarejea kwake, maana ndiye anayetufundisha. Kwa nini tunaamini hivyo? Maana ni neno, maana ni neno, na neno pekee linatufundisha kweli yake. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema katika Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiye nini? Kweli. Hasemi mwanadamu ndiye kweli. Ngoja niwaambie ndugu zangu, usije ukatapeliwa kwamba mimi unisikilize mimi, mimi ndiye mimi. Mwambie hapana, mwanadamu hawezi kuwa kweli. Neno la Mungu ndiye nini wapendwa? Kweli. Shindanieni imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ishindanieni imani. Hiyo imani lazima iwe unao hakika. Kwa sababu gani? Imetokana na neno la Kristo, na hiyo inatakasa kwa sababu ya neno.
Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 32, Yesu akaambia wanafunzi wake, nanyi mkikaa katika neno langu mtaifahamu hiyo kweli, nayo kweli itawaweka huru. Haleluya! Huru. Hatuwekwi kweli na maneno ya kwangu, ya tunawekwa kweli na neno. Inatuweka huru, neno linatutakasa, neno linatuweka huru, huru kabisa, na linatutakasa. Jioni hii ya leo, shindano katika mwendo, ishindanieni imani, shindanieni imani wapendwa. Washetani anapenda sana tudanganyike, twende hapa tunarudi hapa, lakini ukweli ni huu ya kwamba Mungu ameweka kila kitu bayana. Siku moja wakati nazungumza na rafiki yangu mmoja, akaniambia, unajua Semba, kila mtu ana imani yake. Wewe unaweza ukapita huku na mwingine akapita kule, tukakutana tunakwenda. Yaani kwa mtazamo wake unaweza ukaenda kwa usafiri wa ndege, unaweza ukaenda kwa usafiri wa treni, unaweza ukatumia basi mkakutana Dodoma, wote mnatokea Dar. Mwingine anaweza akatokea Iringa akapasua njia akafika Dodoma. Kwa hivyo watu wengi, shetani anajidai kutuambia ya kwamba kila mtu anaweza kupita njia yoyote ile na akafika. Lakini Biblia inasemaje? Unajua, katika Mathayo sura ya 7 na mstari wa 13 na mstari wa 12, jioni ya leo Biblia inasema ziko njia mbili pekee. Soma pamoja nami Mathayo sura ile ya 7 na mstari wa 13 na mstari wa 14. Biblia inasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Mstari wa 14, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Ziko njia mbili pekee. Mtu asikwambie hivi njia ni nyingi, ninyi piteni huku nasi tutapita huku, lakini tutakutana makao ya mbinguni, nyumbani kwetu. Biblia haisemi hivi njia ziko nyingi, la, ziko ngapi tu? Mbili, na moja inasema ni nyembamba na nyingine ni pana. Halafu inatuambia hivi, ile pana inakwenda upotevuni, lakini nyembamba na imesonga inapeleka watu uzimani. Uzimani. Shindano katika mwendo, mwendo kuelekea nyumbani. Shindanieni imani. Na kwa sababu hiyo Yesu mwenyewe anatueleza vizuri, maana yeye mwenyewe anatambua kuna shindano. Shindano lipo. Katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 20 hadi 21. Ishindanieni imani. Fungua pamoja nami Injili ya Yohana sura ya 15. Shindanieni imani. Injili ya Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 20 na 21. Biblia inasema maneno haya: lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. 22, kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Sikilizeni wapendwa, Biblia inasema nini jioni ya leo katika mstari wa 20? Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Mtumwa hawezi kuwa mkubwa kuliko bwana wake. Yesu anachosema ni hivi, watawaudhi. Niwaambie, ukilishika neno la Kristo umeingia kwenye shindano. Na hilo shindano ni shindano la imani. Na watu wote wanaolishika wametiwa moyo waishindanie imani. Ikiwa Yesu aliudhiwa na anasema watoto wake wanaomwamini wataudhiwa, na kwa sababu hiyo Tunatiwa moyo kuishindania imani. Na jioni hii ya leo yako maeneo kadha wa kadha ambayo kwayo usipoyaelewa utaudhiwa. Eneo la kwanza ni nyumbani. Nyumbani. Na nyumbani Yesu ametueleza. Fungua pamoja nami katika Mathayo sura ya 10 na mstari wa 34 hadi 39. Nyumbani, kila atakayepokea neno la Yesu Kristo nyumbani, shindano litaanzia pale pale nyumbani. Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 34, neno la Mungu linasema jioni hii ya leo, shindano katika mwendo. Mstari wa 34, haya ni maneno ya Yesu. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na baba yake, na binti na mamae, na mkwe na mkwe mtu. 36, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mtu katika swala la shindano katika mwendo ni nyumbani. Sikiliza sasa. Nyumbani. Nyumbani mwake. 37, hapa kuna changamoto ambayo Yesu anataka tuielewe. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. 36. Wala mtu asiyechukua, 38, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. 39. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Haleluya! Kuna shindano, na shindano linaanzia nyumbani. Nyumbani, mtu na baba yake, mtu na mama yake, mtu na mkwe, mtu na mkwe, mtu na mwenzi wake nyumbani. Ukiamua kuipokea neno la Kristo, imani ya kweli, tegemea wakati mwingine shindano katika mwendo lianzie nyumbani. Itakapotokea usishangae, ishindanie imani. Haleluya, haleluya! Punga mkono kama unanifuatilia vizuri. Shindanie imani. Usiseme ha, imekuwaje tena? Mbona ndugu zangu wamenigeukia? Mbona huyu na yule amenifanyia hapa? Usishangae. Walikuwa wanakusapoti, sasa wanajiondoa. Walikuwa wanakupatia karo, sasa wamekataa. Walikuwa wafanye hivi, sasa wamerejea nyuma. Usishangae, ishindanie imani. Shindania imani jioni ya leo. Waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Wewe sio mkubwa kuliko Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa aliudhiwa, nasi twaweza kuudhiwa. Shindania imani jioni ya leo, kwa sababu Mungu anataka tuelewe kuna shindano. Lipo shindano, lakini nikwambie katika mifungamano ya baba, mama, mke, mume, watoto, shangazi, mjomba na wale wote wanaonekana wana uwezo wa kutikisa ili uachie neno. Niwaambie jioni hii habari njema, Biblia inasema hivi, wako maelfu watakaoachika katika mifungamano ya kifamilia kwa ajili ya Mwokozi wao. Mathayo sura ya 19 na mstari wa 27. Mathayo 19 na mstari wa 27. Neno la Mungu linasema jioni hii ya leo, na ni maneno ya Yesu mwenyewe. Mathayo 19 mstari wa 29. Yesu akawaambia, amini na amini nawakwambia ninyi mnaonifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 vya mkihukumu kabila 12 za Israeli. 29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba Kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Haleluya! Usipate shida kama utafukuzwa nyumbani, kama utakoseshwa karo, kama utaachishwa kazi, kwa ajili ya Yesu utapokea mara 100 katika ulimwengu huu na kisha uzima wa milele. Haleluya! Wako watu wa Mungu wengi sana, ningeweza kuelezea nilikopitia. Ninamfahamu hata baba yangu ananisikia pale pale. Basi mbarikiwe sana. Bali ndipo nilikozaliwa. Wakati nampokea Yesu tulitofautiana na baba kidogo. Naam, ndani ya miaka 6. Na unajua leo baba yangu ni rafiki yangu sana. Haleluya. Punga mkono kama baba huko pale na rafiki zangu wote. Bwana ni mwema jioni ya leo ndani ya miaka 6. Na wakati huo nilikuwa nasoma, niko Mkwawa High School. Kwa sababu hiyo, kabla ya hapo nikiwa bado ulevo, kwa sababu ya imani. Nasikiza Yesu anasema hivi, maana watu wa Mungu hawaelewi, hawajui. Wapendwa, usimchukie yeyote, hawajaelewa tu. Wakielewa watamshangilia Yesu. Haleluya. Ndio maana baada ya miaka 6 baba yangu alipoelewa, mimi na yeye ni marafiki. Haleluya. Nakumbuka vizuri sana nilipokuwa nimeenda mikutano ya Injili kule Tarime juu kule, kutana na mama mmoja kwa sababu ya imani. Mume wake alisema sitaki kusikia. Mama anaenda kanisani kila siku ya saba ya juma, kila Sabato. Yule mzee akasema, mama, dharau zako zinakaribia mwisho. Nazungumza na mama niliyekutana naye uso kwa uso, na ananisimulia yeye mwenyewe, huenda akawa bado yuko hai. Aliniambia maneno hayo ndani ya miaka 8 iliyopita. Akaniambia nikaendelea tu kusimamia imani. Anaamka asubuhi, anaandaa busara, anaandaa kirongoli, anaandaa wale wanaonipata kwa Kikuria, Bwana wabariki kule Tarime. Anaandaa uji, anaandaa kitafunwa, anaandalia mume wake pamoja na watoto, kisha anamwaga, anaenda kanisani. Siku ile mama yake akasema kesho, ilikuwa Ijumaa ya leo jioni, akamwambia kesho ukienda kanisani dharau zako ni mwisho. Siwezi nikadharauliwa na mke niliyemuoa. Alikuwa na sime yake yenye makali mawili, akainoa jioni ile. Kuna wanaume wanaonoa sime inakuwa kama wembe kule Tarime juu. Baada ya kung'oa hiyo sime yake, yule mama asubuhi ya Sabato akaandaa chakula kwa ajili ya familia yake, akaaga akaenda. Mama akasema hii ni ya mwisho. Mama akaenda ibada. Alipomaliza ibada akashiriki na kina mama wawili kile alichoambiwa na mume wake na alichoona jana akifanya. Wale wanamama akamwambia, sikiliza, usiende. Yule mama akasema, hapa kuna shindano la imani, na kama Yesu ataruhusu, nataka damu yangu ikawe mbegu nyumbani. Akarudi nyumbani saa 7 mchana anatembea, akarudi nyumbani. Mume wake, kwa sababu ni mji wa boma, nyumba yake hii hapa, pale boma la kijana, pale nyumba ya kijana, pale nyumba, alafu kuna geti pale mbele. Baba amekaa karibu na nyumba yake kwenye mlango na sime yake iko hapa. Mama anakuja, alipofika akamsalimia kwa heshima ya Kikuria. Mwanamume alichanganyika, akatetemeka kwa hasira kama nyigu. Alinyanyuka na sime yake uso kwa uso na mke wake, akamwambia, leo mwisho wa dharau zako. Kanyanyua sime atenganishe kichwa na kiwiliwili. Wakati yule mama ameganda, akimwambia, Bwana utatunza mume wangu na utatunza na watoto wangu, ukamrehemu na kumsamehe. Ndani ya moyo wake yule mzee kana kwamba amesubiri sala imeisha, akanyanyua sime yake ili atekeleze. Wakati anaishusha ili katikia hewani. Haleluya! Cheze na Yesu wapendwa. Kwani nani asiyejua kilichofanyika Misri? Nani asiyejua? Nenda tu kwenye mitandao, ingia pale. Karibu miaka 10 imepita. Kile kilichotokea, mama aliyempokea Yesu katika taifa la Misri, katika bara la Afrika. Lakini yule baba alikuwa dhehebu tofauti. Akasema hatuhitaji hapa Ukristo, hatutaki. Mama huyu wanaye watoto wawili, mmoja ana miaka kama 5 hivi na huyu mtoto mdogo, wote wa kike. Akasema atafanya kituko, na kweli alimuua mke wake, Alipomuua akaona afiche ushahidi, akamzika. Chimba yeye mwenyewe akamzika. Na kwa sababu alifanya hivyo, binti yake bahati mbaya mdogo akaona, akajua huyu atapoteza, atatoa ushahidi, akazika na mtoto wake wa kike akiwa hai pamoja na mtoto wake aliyekuwa ananyonya kwa yule mama, akawazika wote. Naomba msikilizane jioni ya leo. Sikilizeni shindano la imani. Mjomba wake, yani yule shemeji yake, hakuona mke, hakuona dada yake wala nani. Na akauliza imekuwaje? Alipoona kuna ugomvi hapo nyuma kati ya shemeji yake na dada yake, ikabidi taarifa iende polisi kwamba tatizo lilikuwa ni hili, huenda nina wasiwasi na dada. Katika uchunguzi hatimaye, na ni nchi yenye joto, hatimaye wale mbwa wakagundua harufu fulani. Walipopeleka pale wakafukua. Na niwaambie, sio siku mbili wala tatu, ni zaidi ya siku 5 tangu wamewazika. Sikilizeni jioni ya leo, huyu Yesu usicheze naye, ishindanie imani. Waliokabidhiwa watakatifu mara moja pekee, walipofukua walikuta yule mtoto mchanga bado yuko hai na yule dada yake bado wako hai kaburini. Halafu yule mama yao pamoja na kwamba na siku hizo bado hajaoza, bado ana majeraha, ni very fresh. Na unajua ilitangazwa mpaka na CNN. Bwana mwambie kitu cha pekee. Kuna challenge ambako mpaka leo ulimwengu japokuwa wamejitahidi kuondoa mtu mmoja, redio moja, television moja ya Misri ikamhoji yule binti, hivi tuambie mliwezaje kufaulu ndani ya kaburi? Sio kwamba lina mwana ndani, limefukiwa kwa udongo. Mmefauluje ndani ya ardhi kwa siku hizo zote? Yule binti asiyejua chochote akasema kila siku asubuhi na jioni alikuja baba mmoja ana mavazi meupe, alafu ana alama kwenye vidole vyake, na anakuja, alipokuwa anakuja anamwamsha mama, alafu mama anamnyonyesha mdogo wangu, kisha anapotuaga mama analala tena. Oh, haleluya! Huyo ndio shujaa Yesu wa pekee aliyeaibisha. Unajua anaweza akafanya lolote lile, ili mradi tu wewe uishindanie imani. Haleluya! Shindanie imani pekee. Yako mambo makubwa mengi ambayo yanafanyika katika dunia hii, makubwa mno ambayo Yesu anafanya kwa ajili ya watu wake. Ishindanieni imani. Kwa hiyo kama ni familia, baba, mama, mke, mtoto, wakwe na nani, Bwana niwaambie ni wewe tu ndio hujachukua hatua. Ukichukua hatua utaona shujaa wa msalaba akikupigania. Jioni ya leo, shindanieni imani. Ishindanieni imani. Nikiwa na mikutano mahala fulani kule Misungwi, Mwanza, kijana mmoja akiwa darasa la 9, alipokuwa anakuja mikutano, kila akirudi viboko, akihudhuria kesho yake akirudi viboko. Mwisho tukafikia kwenye ubatizo, akajitoa kwa ajili ya ubatizo. Wazazi wakasema kuanzia dhehebu mpaka hakuna kubatizwa. Ngoja niwaambie tu pekee, imani halisi ya Yesu ina jeuri kuliko chochote, kwa sababu Yesu Kristo pekee. Ngoja niwaambie wapendwa, jioni ya leo, yule kijana alikuja usiku, pastor ananifahamu, Pastor Msese, tulikuwa naye akiwa kule Kigoma, atawaelezeni ninachosema hapa. Yule kijana tukiwa na Pastor Msese katika mikutano kama hii, na ndipo yule kijana akatuambia, Pastor, ninataka nimfuate Yesu, lakini kwa sababu ya nyumbani ninaomba niahirishe ubatizo, maana wameniambia nitafukuzwa nyumbani, sitapata ada. Tukamwambia sisi tunamhubiri Yesu ambaye ana nyumba la kwanza, halafu kwake sio tu fedha anazo, ana dhahabu. Halafu sio hivyo tu, ana ndugu wa kiume na wa kike. Kama Yesu uliyempokea hapa hana nyumba, hana fedha, hana dhahabu, achana naye. Lakini tunayemhubiri sisi, mbingu na dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Watu wote ana watu wake. Nenda ufikirie kama unampokea huyu tunayemhubiri, ana kila kitu. Sisi hatukuahidi tutakufanyia, tutakupeleka shule, hatutakuahidi tutakupatia karo wala nini, ila huyu tunayemsema hapa atakusimamia. Ila kama uliyempokea sio huyu, achana naye. Alienda nyumbani usiku ule, Alipotafakari habari za Yesu, akaona ni uoga gani nao, akachukua hatua. Kesho yake alikuja akasema, Pastor, nabatizwa. Mchungaji Yared Nkoswe wa mtaa wa Dodoma Central ndiye aliyembatiza. Muulizeni pale Dodoma. Bwana wabariki sana. Tukiwa kwenye kisima cha ubatizo, akaja kaka yake anasema, njoo, njoo twende nyumbani, njoo twende nyumbani. Kijana anasema nataka nibatizwe kwanza. Akamwambia ukibatizwa utaenda wapi? Utafukuzwa nyumbani, karo hautapata, sasa uchague. Kijana akasema hilo ni la pili, la kwanza nibatizwe. Haleluya! Unajua watu wanafikiri juu ya kazi, wanafikiria juu ya wenzi wao, wanafikiria. Kwa niwaambie hilo ni la pili, anza na la kwanza. Baada ya tulikaa kimya tuone kama yule kijana amekusudia. Purukushani zikafanyika, kana kwamba hatuna kibali cha serikali wakati tunacho, kana kwamba huyu haribu ibada wakati anaharibu. Tukavuta subira, nikiwepo mimi, Pastor Msese na Pastor Yared Konswe. Baada ya kuona yule kijana amepigania imani yake, tukamwambia sikiliza, huyu unaweza kumfanya vyovyote akirudi nyumbani. Hii ni ibada na tuna kibali. Kama unataka tuchukua hatua, endelea. Aliposikia hivyo akatoka na anatutukana. Alikuwa kijana wa kwanza kubatizwa jioni ile ya pekee. Na ni kweli alifukuzwa nyumbani, na ni kweli alikomeshwa masomo yake. Niwaambieni jioni ya leo, Yesu alimfungulia njia, na kana kwamba sio, akampeleka shule bora kuliko ile ya kwanza. Kana kwamba haifai, leo nyumbani kwao wamempokea tena. Haleluya! Ishindanieni imani. Katika Injili ya Yohana sura ya 12 na mstari wa 42 hadi 44, changamoto iko, lakini Yesu yuko pamoja nawe. Injili ya Yohana sura ya 12, soma pamoja nami mstari wa 42 hadi 44, maneno ya Yesu mwenyewe. Yohana Injili sura ya 12 mstari wa 42 hadi 44. Yesu akasema, sikiza vizuri mpendwa, walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mafarisayo hawakufanyaje wapendwa? Hawakumkiri, wasije wakatengwa na nini wapendwa? Na sinagogi. Walikuwepo watu wengi wakati wa Yesu walielewa Yesu ni Mwokozi, Yesu ndio pekee Masihi aliyeahidiwa, Mwokozi wa ulimwengu huu. Walikumbuka habari za Yohana Mbatizaji, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Walikuwepo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya viongozi wa dini wale Mafarisayo, ili wasiwatenge na masinagogi katika nyumba zao za ibada, wakashindwa kuchukua hatua. Ngoja niwaambie katika mstari wa 9 hata mstari wa 11 katika Injili hiyo ya Luka ya Yohana sura ya 12, wako waliochukua hatua. Haleluya. Mstari wa 9 hadi mstari wa 12, 11. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Mstari wa 10, nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri ya kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake, sikilizeni wapendwa, kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Haleluya! Yaani ngoja niwaambie, wako wanaotishiwa, ukijitoa tu ukampokea Yesu, tutakuletea 1 2 3, tutakutenga na ushirika wa kanisa. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, wewe sio wa kwanza. Wakati wengine wanaogopa kutengwa na nyumba za ibada ambazo hazifundishi kweli, jioni hii ya leo Yesu anasema wako wengi pia waliomwamini Yesu wakajitenga. Haleluya! Ishindanie imani. Shindanieni imani jioni ya leo. Mwokozi wetu analo shindano la pekee, na hii imani sio ya kawaida. Hii imani haijengwi katika miujiza. Hii imani haijengwi katika jambo lolote lile. Yesu anachotaka neno lake pekee. Sema ukweli. Ndio maana katika Mathayo sura ile ya 10 na mstari wa 32 hadi 33 Yesu anasema kama nisingalikuja na kusema nao wasingelikuwa na udhuru, lakini sasa hawana udhuru tena kwa dhambi yao. Yaani ukweli uko wazi wazi kabisa. Je, Nini kitanizuia katika shindano? Wako maelfu waliochukua hatua upande wa wenzi, upande wa wazazi, upande wa watoto, hawakutishika chochote, wakaishindania imani. Upande wa dini, upande wa dhehebu, hata wakati wa Yesu walijitenga, wakanyanyaswa, lakini walimwamini Yesu. Wanaambia wapendwa, jioni ya leo, Mungu wetu ni mwema. Imani ya kweli haijengwi katika ishara na miujiza, inajengwa katika neno la nani? Neno la Mungu pekee. Kama ingelikuwa ishara na miujiza, tusingeliambiwa maneno haya katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye juu mbinguni. Mstari wa 22 anasema, maana watu wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukutoa mapepo na kuponya magonjwa na kufanya ishara nyingi? Mstari wa 23 Biblia inasema, ndipo nitawaambia waziwazi, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Habari sio miujiza, habari sio utoaji wa mapepo, habari sio kutenda mapenzi ya Baba aliyoko juu mbinguni. Kana kwamba haitoshi, katika Injili ya Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 22 hadi 23, katika sikukuu ya Pasaka, Biblia inasema wengi walimwamini walipoziona ishara zake. Fungua pamoja nami Injili ya Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 22 na 23. Shindania imani, shindania imani jioni ya leo. Mstari wa 22, Biblia 23, Biblia inasema, hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Mstari wa 24, lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote wale wanaoamini Mungu kwa sababu ya ishara. Yesu hawezi kuwaamini, maana ishara haziwezi kutakasa. Kinachotakasa ni neno. Wanaambia wapendwa, shetani leo amebuni ishara, miujiza na maajabu ili apotoshe watu, na Yesu ni mkweli. Jioni hii ya leo walimwamini, hakuwaamini, kwa sababu imani yao ilijengwa katika ishara. Injili ya Yohana sura ya 6 ule mstari wa 24 hadi mstari wa 26, maneno haya haya Yesu aliyarudia. Injili ya Yohana sura ya 6, Injili ya Yohana sura ya 6, soma pamoja nami mstari wa 24 hadi mstari wa 26. Biblia inasema, basi mkutano walipoona kuwa Yesu hayuko huko, wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. 25, hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Mstari wa 26, Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Ha? Yesu, wale wote wanaomwamini ni neno pekee. Anachosema hapa, hatupasi kumwamini Yesu kwa sababu ya mahitaji anayotupatia. Yeye ni zaidi ya mkate, ni zaidi ya kazi, ni zaidi ya grade 1, ni zaidi ya division 1, ni zaidi ya afya njema. Anachotaka ni hivi, Yesu pekee, asichanganywe na mahitaji yetu, asichanganywe na ishara na miujiza. Shindanieni imani. Shindanieni imani. Jioni ya leo, maelfu ya watu Yesu anawaita kwa ajili ya kushindania imani. Imani ya kweli, imani ya Yesu Kristo, imani inayotakasa, imani inayoponya. Ndio maana Yesu akasema katika Marko sura ya 11 na mstari wa 22, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Je, ataiona imani duniani? Maana imani ni kuwa na hakika, uhakika unaotokana na neno la Bwana. Njia sio tatu, njia ziko mbili tu, moja ya wokovu, mwingine ya mauti. Njia ziko pekee. Akileta mfano wa wanyama, analeta kondoo na analeta mbuzi. Akienda upande wa mimea, analeta mzabibu wa kweli, yeye peke yake, pamoja na mzaituni pori. Jioni hii ya leo, ishindanie imani. Waimbaji wataimba, na kwa kuwa ni shauku yako jioni ya leo kwamba Yesu nisaidie kushindania imani, nimeufahamu ukweli, ninahitaji kusimama, na Yesu yuko kando yako pale kwenye kituo, akusimamie, Akulinde, akupiganie, maana umeamua yeye hayo wa kwanza. Hayo mengine, nyumbani nitaenda wapi? Kazini itakuwaje? Je, wakiniua? Je, wakifanyaje? Nataka nikwambie hayo maswali mwachie Yesu. Wewe fanya leo, leo pekee Yesu awe wa kwanza. Toa maisha yako kwake, na hayo mengine mwachie yeye. Yeye ni bingwa, ni champion, atakuokoa. Anasema Yesu nisaidie jioni ya leo kushinda imani. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami jioni ya leo. Wakati waimbaji wanakuja hapa, mwaka 1938, mwaka 1938 katika nchi iliyojulikana wakati ule kama Tanganyika, kijana mmoja alizaliwa akapewa jina John Stephen Akhwari. Huyu ni Mburu toka kule maeneo ya Haydom. Mwaka jana nimekuwa naye na amepata nafasi, sasa hivi ni mtu mzima, amezeeka. Akabarikiwa kuwa mkimbiaji, mwanariadha, ana medali kadhaa ukimtembelea nyumbani. Ameshinda, ameenda Uingereza, ameshinda Australia, ameshinda, amewashinda wa Ethiopia, ameshinda hata Kenya wakati huo. John Stephen Akhwari, Tanzania huyo, bado yuko hai hata sasa. Katika mashindano ya Olympic ya marathon mwaka 1968, John Stephen Akhwari akiwa na miaka 30 ndiye mkimbiaji pekee aliyewakilisha Tanzania katika mbio za Olympic marathon kule Mexico City, Mexico. Alipofika pale walikuwa wakimbiaji 75, akiwa Mtanzania pekee. Walipokuwa wanaanza mwendo ndani ya kilomita 19, kwa sababu ya hali ya hewa na mwinuko na msongamano wa wanariadha, alijikwaa kati yao, mishipa ikagangamaa, akaanguka pale kwenye hard pavement, akaburuza bega lake, akachubuka toka damu, goti lake likateguka. Wale madaktari wanaotoa huduma ya kwanza wakasimamisha, wakamhudumia na wakamfunga bandage, wakamuomba aingie kwenye gari aende hospitalini. John Stephen Akhwari alikataa, akarudi kwenye riadha. Alimaliza ndani ya saa moja baada ya kuwa Mamo Wande wa Ethiopia ndiye alikuwa wa kwanza, ambaye John Stephen Akhwari amekuwa akimshinda katika riadha zingine. Safari hii ndiye aliyechukua medali ya dhahabu. Mwishoni jioni anakimbia, anachechemea, damu zinatoka, wepo akatangaziwa amebaki watu wachache, media ikamkava tukio lile. Alipomaliza akiwa ni 57, wakimbiaji 18 walishajiondoa, lakini John Stephen Akhwari anatembea, anakimbia, anachechemea. Mwandishi akamuuliza, John, kwa nini uliamua kukimbia na majeraha yote haya? John Stephen ameshangaza ulimwengu mpaka leo. Mwaka jana aliitwa Mexico, akapewa tena kutambuliwa na serikali. Wale walioona taarifa zilirushwa TBC, zilirushwa ITV. John Stephen Akhwari akatamka, nchi yangu ya Tanzania haikunituma maili 5,000 toka Tanzania mpaka Mexico City kuanza mwendo, lakini kumaliza mwendo. Imeshangaza dunia mpaka leo. Ingia tu kwenye YouTube, andika John Stephen Akhwari. Ametikisa ulimwengu. Wakati anakimbia, damu zinavuja moyoni mwake, anakimbia na Tanzania. Oh, ndugu zangu wapendwa, kuna jeshi la watakatifu waliolala, kuna jeshi la walio hai, malaika walio hai na wanadamu maelfu dunia nzima. Kimbia ukiwa na hili moyoni, yuko Yesu shujaa anakungojea. Hata kama utavuja damu, fika mwisho wa safari. Ile ni shindano la imani na inawezekana. Hapa kwenye vituo wako ambao ushajitoa kwenye ubatizo, tafadhali tembeeni hapa mbele, kwa sababu tunakwenda kuomba kwa ajili yenu. Na kule kwenye vituo pale tembeeni hali kadhalika. Popote pale ulipo, tembea. Tembea jioni ya leo. Kwamba ulishaandikwa jina lako ama hujaandikwa jina lako, njoeni hapa. Kesho kuna ubatizo mkubwa ulimwengu mzima, watu wa Mungu watawapokea. Shindanieni imani katika vita hii. Bwana anawangojea. Usijiulize maswali, itakuwaje kazini, itakuwaje pale nyumbani. Wewe chukua hatua jioni ya leo. Tembea tu pale ulipo. Tembeeni jioni ya leo. Ninasogea mtini pako. Tembea tu pale kwenye vituo pale, pale kwenye YouTube pale, amini tu Yesu atakushindia. Kesho kuna ubatizo. Tembea, unisafishe kwa damu yako ya kuamgika kwako Yesu.
Tembea tu pale uje, hata kama ni mara ya kwanza, wewe tembea jioni ya leo. Ishindanieni imani. Wamekabidhiwa watakatifu mara moja pekee. Nazungumza na wewe baba kwenye kituo, nazungumza na wewe mama. Yesu anajua mashaka na wasiwasi yako, mwachie hayo, atafanya. Kule Rorya Mungu atafanya, pale Mabatini Mwanza, Buzuruga, Nyakato Mungu atafanya, kule Nyahanga Mungu atafanya, pale University of Arusha Mji Mwema, safari njema Mungu atafanya, pale Usaliva Magadirisho Mungu atafanya, kule Monduli Mungu atafanya, popote pale Kapara Msenga Mungu atafanya, Kigoma Mungu atafanya jioni ya leo. Tembea pale ulipo, wako watumishi wa Bwana wako pale ya kuangika kwako. Shindania imani. Tembea, tembea pale ulipo. Nimesongea mtini pako, mtini pako. Shindania imani, shindania imani jioni ya leo. Tembea, wala usipate shida yoyote. Watu wa Mungu mlio na wageni wanao na mashaka, tembea pamoja naye, mtie moyo, tembea pamoja naye pale kwenye kituo, tembea pamoja naye, ni rafiki yako unamfahamu, tie moyo, tembea pamoja naye, mwambie Yesu atakushindia kuanzia leo. Tembea, tembea jioni ya leo. Kama una mgeni rafiki yako unamfahamu kabisa, maishani mwake anamkubali Yesu Kristo, lakini anaona shida, mtie moyo, tembea pamoja naye pale kwenye kituo, nyumbani pale ulipo. Na leo Bwana anataka kupatia ushindi. Alishindia watu maelfu, safari hii atakushindia na wewe. Fanya maamuzi kwa ajili yake. Na mtumishi wa Bwana Mchungaji Migombo kwa mara nyingine tena ataomba pamoja nasi. Tembea tu pale kwenye kituo pale, tembea. Tunakwenda kuomba jioni ya leo. Tembea, tembea tu pale ulipo. Unajua mtumishi wa Bwana kwamba una wasiwasi itakuwaje, tembea. Yesu atafanya sehemu ya mashaka yako, sehemu ya wasiwasi wako. Alifanya hivyo kwa wengine, atafanya jioni hii kwa ajili yako. Kama ni Ikizu, tembea, tembea. Kama ni Kana pale primary Arusha, tembea. Kwa Mrombo pale tembea. Orodieni pale tembea. Mungu anakuhitaji. Dar es Salaam hapa, Vingunguti pale tembea. Kama uko mara popote Msimbazi, tembea. Kule Mtwara tembea. Kule Lindi tembea. Kule Sumbawanga tembea. Bwana anakuhitaji wewe pekee. Kuna ubatizo, usikupite kesho. Watu wa Mungu watafanya ushujaa na Bwana atawaokoa na kubariki. Tunapoenda katika sala jioni ya leo, ndani ya dakika moja pastor ataomba kwa ajili yetu.
Baba yetu mwema, Mungu uliyetuumba kwa sura na kwa mfano wako, lihimidiwe jina lako jioni ya leo kwa sababu ya wale waliosimama kukukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amina.
Lihimidiwe jina lako kwa kugusa mioyo yetu wote tuliosimama katika vituo vyetu, katika nyumba za ibada, nchi nzima na nje ya mipaka ya nchi yetu hii nzuri ya Tanzania.
Amina.
Lihimidiwe jina lako Bwana kwa wale waliosimama katika mioyo yao, hata katika vitanda vyao, hata katika safari zao, hata katika vyumba vyao, mahali ambapo wamekuwa wakifuatia mafundisho haya. Tunakusihi Mungu wetu wa mbinguni, usamehe kila dhambi ya kila mmoja wetu, ututakase kwa neno lako, utupokee kama ilivyo ahadi yako kwamba yeyote ajaye kwako kamwe hutamtupa.
Amina.
Ninakusihi Bwana, ukubali kujitoa kwa watoto wako hawa na wengine wote waliosimama kila mahali, wakihitaji kuwa na mahusiano na wewe, mahusiano ya karibu, wakihitaji kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Kweli.
Leo utupatie ushindi na utubariki, kwa sababu sisi ni watoto wako, na utupiganie katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Bwana, twaomba Roho wako akae nasi leo, twahitaji uhai mpya katika maisha yetu. Wakati huu wa mwisho, kazi yako imelala. Shuka Bwana, shuka kwetu kama zamani za mitume. Bwana, twaomba Roho wako akae nasi leo, twahitaji uhai mpya katika maisha yetu. Wakati huu wa mwisho, kazi yako imelala. Shuka Bwana, shuka kwetu kama zamani za mitume. Yesu, ziamshe roho zilizokufa zamani, washa moto wa Roho leo na tukuone wewe. Mioyo yetu igeuke, tufanye matengenezo, kwani muda umekwisha, karibu sana warudi. Yesu, ziamshe roho zilizokufa zamani, washa moto wa Roho leo na tukuone wewe. Mioyo yetu igeuke, tufanye matengenezo, kwani muda umekwisha, karibu sana warudi.
Nyakati za mwisho maovu yaongezeka, twahitaji nguvu toka juu, tutangaze neno lako, kwani kitambo utarudi, chukua watu wako. Shuka Bwana, shuka kwetu, tuimalize kazi yako. Twaishi nyakati za mwisho, maovu yaongezeka, twahitaji nguvu toka juu, tutangaze neno lako, kwani kitambo utarudi, chukua watu wako. Shuka Bwana, shuka kwetu, tuimalize kazi yako. Yesu, ziamshe roho zilizokufa zamani, washa moto wa Roho leo, na tukuone wewe. Mioyo yetu igeuke, tufanye matengenezo, kwani muda umekwisha, karibu sana warudi. Yesu, ziamshe roho zilizokufa zamani, washa moto wa Roho leo, na tukuone wewe. Mioyo yetu igeuke, tufanye matengenezo, kwani muda umekwisha, karibu sana warudi. Yesu, ziamshe roho zilizokufa zamani, washa